Nilikwambia niko benki nashughulikia hela. Ha? Lakini usijali, dhamana yote iko juu yangu. Yaani nitafanya kila njia. Nitashughulikia swala, litakwisha tu, usikonde.
Litakwisha wakati hukumu imeshatolewa, litaishaje?
Hata hivyo sio tatizo. Mimi nitalimaliza, nitashughulikia. Yaani sio tatizo kabisa. Bado tuna haki ya kumdhamini.
Utashughulikiaje wakati hukumu ishatolewa? Kweli Robert umeshindwa kumsaidia Robert?
Tutakata rufaa. Tutakata rufaa, wewe usijali. Usikonde shemeji. Pole.
Mungu wangu.
Surprise!
Surprise?
Yeah. Fumba macho. Fumba macho.
Nini kinaendelea? Mbona sikuelewi?
Fumba macho. Wewe fumba macho. Aha. Come on, open up. Fumbua. Rose. Hivi nikufanyie nini? Rose. Acha shughuli zangu nyingi sana. Mambo yangu mengi yanasimama kwa ajili yako. Ndugu zangu wanalalamika kwamba nawatenga, sina muda nao. Yote kwa sababu yako wewe. Please nakuomba. Niambie nikufanyie nini ili ujue kwamba nakujali.
Namtaka Robin.
Oh, my friend Robin. Robin my friend. Namkumbuka sana rafiki yangu. Najua huko aliko anateseka. Nafanya jitihada zote, najitahidi kwa kila hali ili nirudishe Robin uhai yangu.
Yeah. Yatupasa tusali usiku na mchana ili tuwe naye.
Yeah. Ni kweli. Ila Rose, please nakuomba, nakuomba tena nakuomba sana. Pokea zawadi zangu.
Okay. Asante sana kwa kunijali. Nakushukuru sana, unaonyesha moyo. Unanijali sana. Sasa nimeamini. Lakini ukitaka nifurahi zaidi, ufanye juu chini mpaka Robin atoke huko aliko. Tuwe naye.
Ya, nitajitahidi na kweli.
Asante.
Mimi binafsi nafarijika sana na kitendo ambacho hiki ninachokifanya upande wangu mimi. Yaani kama niko nanyi ingaje niko huku.
Na tuko distance. Umeona? Kwa hiyo Robert, nakushukuru sana yani kwa kuwa wewe ni miongoni mwa mtu ambaye unanifanya nijisikie raha kwa sababu tu kuja mnaniona kila siku, najiona kama niko nanyi.
Usijali ndugu yangu, hayo mambo mimi ndo naendelea kurekebisha. Wewe umo huwezi kukaa sana, utatoka tu. Sawa.
Poa Robert.
Kuna vipengele fulani fulani nafuatilia hapa. Ikikaa sawa fresh tu kabisa. Msikuwa ndugu yangu, hata mimi sipendi wewe uendelee kukaa humu ndani. Nakumisi sana. Sasa shemeji yangu hapo kila siku huwa analia, nafanya kazi ya kumbembeleza tu.
Kikubwa zaidi ni kwamba mke wangu, mchumba wangu, unajua mipango mingi katikati hapa imeharibika. Tungeweza kufunga ndoa, lakini mimi na imani huyu ni mke wangu. Kwa hiyo naomba unitunzie rafiki yangu. Umwangalie vizuri sana, kama kuna tatizo rekebisha kaka.
That's what I do.
Nashukuru sana baby. Nakupenda.
Nakupenda pia.
I miss you so much.
I miss you too. Yaani dunia yote naona imenielemea baby. Sina hata raha ya maisha.
No, usilie baby, usilie. Najua uko mbali nami. Tuko distance. Lakini mimi najiona kama tupo karibu yani. Kwa hiyo kuja kwenu mara kwa mara kama hivi najikuta kama tuko pamoja. Naomba muendelee kuja, msiache. Umeona? Nakupenda sana, najua kila kitu kitakuwa sawa.
Baby, nakumiss sana.
Nalijua hilo.
Naona dunia yote imenielemea mpenzi wangu.
Unajua haya mambo ni makubwa, lakini sasa
Yaani kuzoea.
Pole shemeji yangu.
Yaani sijui hata la kufanya, naishi tu. Hivyo tu naishi.
baby, I'm sure.
Pole. Pole shemeji yangu.
Najua kila kitu kina mwanzo, kina katikati na mwisho. Lakini kuingia kwangu humu haimaanishi kwamba nitakaa milele. I'm sure tutakuja kuonana tena. Iwe mchana au usiku mamangu. Pole sana. Pole sana. Usilie mamangu. Usilie sana. Tuko pamoja. Ingawa huku sio kuzuri, lakini sina jinsi ya kufanya. Ipo siku najua tutakuwa pamoja. Robert.
Kubwa tunajitahidi kutafutia dhamana. Tuna uhakika dhamana utaipata tu, hamna tabu. Lakini kuna kitu ambacho mimi kimesababisha nije hapa kukueleza.
Kitu gani hicho?
Ujue shemeji anachotufanyia sisi sio kizuri.
Umefanya nini?
Unaelewa kwamba wewe uko ndani na una matatizo. Ina maana inabidi yeye awe makini kabisa. Lakini mimi ninachoona aliyosema kwamba yule jamaa anatusaidia wewe upate dhamana, si kusaidia yule jamaa nyoka. Yule anakukandamiza wewe kutotoka.
Mtu gani?
Huyu rafiki yako nani huyu?
Robert.
Huyo Robert. Yule mimi na wasiwasi wa uhusiano wa kimapenzi na yule.
Kwa nini? Unahisi
Kwa sababu juzi mimi nimewakuta sehemu wamekumbatiana.
sasa, lakini Mr. Brown, kukumbatiana sio sababu ya kuweza kumfanya mtu ahisi uhisi hivyo.
Acha ujinga wewe. Mimi ujue mpaka nakuja hapa na kueleza, ina maana nina kitu ambacho mimi nimekiona na nimehakika kwamba hiki kinachofanyika ni kweli. Hana huruma kabisa yule. Kwa nini lakini afanye vitu kama hivyo? Eh? Kwa nini afanye vitu kama hivyo?
Lakini hiyo ni best kabisa, best yangu.
Najua sana, na yeye ndo alio kila siku akija anasema bwana yule ndo anatusaidia kwamba utoke. Lakini si kutoka, ni kukandamiza. Sawa. Okay, usiwe na shaka. Lakini na uhakika kwamba utapata dhamana na utatoka. Ukiwa huku nje ndo tutajua kinachoendelea vizuri. Sawa eh? Piga moyo konde, uwe mwanaume. Na najua uko sehemu ngumu sana na haya matatizo yanakuja huku katika wakati mgumu. Lakini Mungu atakujalia.
My best. Kweli anza kunifanya kitu kama hiki, mimi sidhani. Si anyway.
Muamini sasa. Unaona? Ona vitu kama hivi. Angalia angalia bwana polisi wasije wakanani. Unaona sasa?
Haya yote ndio yanayofanyika sasa kule. Unamuona rafiki yako? Kwa sababu yeye hawezi akafanya vitu kama hivi. Na mimi nikikwambia unasema unamwamini sana. Lakini kikubwa ndio ninachokwambia, wewe mwanaume kuwa jasiri. Yote yataisha wewe ukishakuwa nje. No, elewa kwamba mimi nakupenda. Sawa bwana, mimi nakupenda. Lakini yote yataisha haya. Kwa nini hatufanyie vitu kama hivi? Alafu mimi nikimwambia ananidharau. Naambia leo kwamba jamaa yupo ndani. Anapata tabu yote kwa ajili yako. Kumbe yote amesababisha yeye.
Nafahamu Mr. Brown, nafahamu.
Okay bwana, mimi kilichonileta ndio hicho.
Nashukuru sana kwa kunipatia ripoti hii kutoka mtaani, na hii ndio inanifanya mimi nijisikie faraja kutoka kwako, lakini ripoti hizi kwa kweli kwangu ni mbaya sana.
Najua wewe jikaze, mtoto wa kiume, jikaze. Utatoka tu. Kwani utoki? Utatoka. Okay. Baadaye basi. Sawa. Jikaze bwana. Mimi mengi tu nitakueleza.
My best friend. Ama hakika yule alikuwa ni rafiki mnafiki. That is hypocrite.
Vipi kaka, mbona hiyo? Ina maana maisha ya humu ndani bado hujayazoea?
Sio kama maisha yangu sijazoea. Ila tatizo maisha ya mtaani.
Maisha ya mtaani, maisha ya mtaani yanakuhusu vipi na huko ndani huko?
Mke wangu
Mke wako
na mchumba wangu ambaye nilikuwa natarajia kumuoa. Nimeishi naye muda mrefu sana. Kwa hiyo amenisaliti.
amekusaliti.
Amenisaliti. Anatembea na besti yangu.
Pole sana kaka, vumilia, ni hali ya kawaida. Hayo yote yatakuisha, naamini ukitoka kila kitu kitakaa sawa. Na pia wanawake wako wengi sana, wako wengi sana, sio ya kuumiza kichwa, ni kumwomba tu Mungu. Kila jambo lina mwanzo na mwisho, itakwisha tu. Usilie kaka.
Nimekuelewa, isipokuwa tu ni kwamba wewe fikiria kwamba mpaka 2019 ni mbali sana mpaka nitoke. Alafu wakati huo ni kwamba wanawake sio tatizo, wanawake rafiki yangu, tatizo ni mazoea. Nimemzoea sana, na si kwamba kigezo cha kuwepo kwa wanawake wengi ikanifanya mimi niweze kubadilisha kila mtu. Wanawake wako wengi sana. Je, unaweza kuwa wanawake wote?
Tatizo kaka, mnanisusa sana. Ni muda mrefu kweli hata kuja kunitembelea.
Ah, bwana, bibi mkubwa mwenyewe aje, bibi mkubwa wako mwenyewe. Unajua.
Sasa ndio bi mkubwa aje, lakini si upo kaka. Mimi nakutegemea wewe.
Mambo magumu ndugu yangu.
Ah, sawa kaka, lakini basi mimi unaniletea hata msosi siku moja moja mzuri, sio mikate kila siku.
Poa bwana, tutacheki kama vipi.
Sasa kaka, basi ukija siku nyingine nini? Pweza basi usisahau pweza nini na urojo.
Poa basi kama vipi, ana no.
Poa, haina noma.
Poa.
Ndio. Mambo vipi ndugu?
Poa.
Fresh lakini.
Shwari.
Mbona kama uko sawa? Uko fresh kweli?
Sijui wewe ulipotokako.
Ah, nyumbani salama, sio kubaya sana, fresh tu. Wanaendelea vizuri. Vipi hali yako?
Ah, okay, nilikuwa nataka kujua kwamba hapa mjini wewe ni mjanja sana eh?
Unamaanisha nini?
Okay. Wewe una akili kuliko mchwa.
Robin, kwani kuna nini? Unajua sikuelewi.
Okay. Nadhani hapa kuna askari sasa. Sogea karibu nikueleweshe. Wewe unaweza kucheza na nini? Mchezo na wake za watu. Nitahakikisha ya kwamba nakufanyia kitu chochote kibaya na
Ingia getani.
Mbona unavuta bangi?
Hapana.
Nyanyuka!
Sivuti.
Mbona unavuta bangi?
Sivuti.
Kama uvuti kwa nini unakimbia?
Sivuti.
Kaa chini. Kaa chini. Geuka. Geuka nyuma.
Mnanionea tu.
Kelele kelele.
Mnanionea tu. Mnanionea tu lakini.
Geuka, geuka.
Lakini hapana.
Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka.
Lakini hapana, mimi mnanionea tu.
Twende.
Mnanionea tu jamani.
Twende.
Mnanionea.
Tulia hivyo hivyo. Takuua. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Sawa. Tulia hivyo hivyo. Unaishi na nani? Unaishi na mtu? Niangalie usoni. Niangalie usoni. Unasikia? Huko nje, sawa. Kuna majambazi yanafukuzwa na polisi, sawa. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo, sawa. Hebu toka. Nipe hapa. Angalia huko, angalia huko.
Nani?
Mimi hapa. Habari yako dada?
Nzuri.
Mimi naitwa Robin.
Robi.
Namuulizia Mr. Brown.
Brown?
Ndio.
Ndio nani?
Mr. Brown ni mwenye nyumba hii.
Simfahamu kwa kweli. Mwenye nyumba hii anaitwa Alex.
Mimi namfahamu ni Mr. Brown na ndio mwenye nyumba hii. Kwa hiyo nakuomba dada yangu nisaidie niweze kuongea na Mr. Brown tafadhali.
Kakaangu, usiku wote huu mwenyewe pia huwaga hapendi kusumbuliwa.
Nisaidie. Naomba uniamshie, nataka niongee naye.
Kweli kakaangu, haiwezekani.
Siti. Siti.
Nani?
Mimi ni yule kijana ambao ulikuwa umenisaidia muda ule.
Sasa unataka nini usiku wote huu?
Samahani dada yangu. Naomba kama ikiwezekana tuongee. Naomba msaada wako.
Naomba uje kesho kwa sababu saizi nimelala.
Nafahamu ndio maana nikakuomba samahani kwa usumbufu. Na matatizo dada yangu, hivi hapo nilipo yani sina kwa kwenda wala sina mahali pa kulala.
Sasa kama usiku wote huu mimi nitakuamini vipi wewe?
Najua hutoniamini ndio, lakini kama mimi nikiingia huko ndani, kama ukiona nimefanya fujo au lolote, wewe nitie hata mwizi tu. Mimi niko tayari kufa ni kwa lolote isipokuwa eti naomba tu unisaidie kwa hilo. Nina matatizo sana, nina shida. Naomba nisaidie dada yangu.
Da,
Samahani kwa usumbufu, unajua tena. Niruhusu tuongee japo kidogo, tunajua utanisikiza na utajua shida yangu ni nini. Ni story ndefu sana.
kakaangu. Mbona leo kabisa kuja asubuhi?
Nisikize tu kwanza dada yangu shida yangu, alafu utajua. Naomba unisaidie. Ni mimi hapa.
Brighton. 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 Amka. Samahani lakini. Pole.
Asante.
Umechoka? Okay. Mimi nahitaji kwenda ofisini sasa hivi. Kwa hiyo
Ah, sawa. Baadaye.
baadaye
Mi nipo hapo utaniona. Baadaye tutaona.
mama mimi nilikuwa namaanisha kwamba nataka kufunga mlango wangu. Kwa hiyo itakuwa ngumu kukuacha hapa ndani. Hivyo ningeomba tu ungeenda. Samahani lakini.
Dadangu.
Okay.
Dadangu.
Yes.
Dadangu. Mimi kama kaka yako. Mimi kama ni ndugu yako. So si mimi sina pa kwenda. Yaani sijui nitaenda wapi. Kwa sababu sina ujanja, naomba unisaidie.
Hivi
Kama jinsi nilivyokueleza jana matatizo yangu. Nisaidie dadangu.
kakaangu, hivi unafikiri ni rahisi sana kukuacha katika hiki chumba na mimi nikafunga mlango? Eh? Isitoshe hakuna hata ndugu yangu mmoja anayejua anayefahamu juu ya swala hili. Pia hata mwenye nyumba pia hafahamu.
Ni kweli dadangu unachosema, lakini mimi yani sina nia mbaya. Cha msingi wewe tu kutoka hapa, wewe nifungie tu. Mimi nitakaa tu hapa hapa, hata kitanda chako sitogusa. Wewe nifungie, nenda zako kazini, ukirudi mimi nitatoka. Nakuomba nisaidie.
Oh. Unadhani ni rahisi kiasi kukuachia chumba changu na kukufungia humu ndani?
Najua sio rahisi, nafahamu sio rahisi, lakini naomba uwe jasiri basi juu yangu kwa hiyo siku ya kwanza. Baadaye mimi nitaondoka. Ukirudi tu mimi nitaondoka, sawa, nitaenda tu, nitajua pa kwenda.
Hapo sasa ni mtihani.
Dadangu.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Yuko wapi yule mtu? Eh?
Wewe mtu wapi?
Lakini nilimwacha humu ndani.
Sasa yuko wapi?
Unatutania?
Mimi nilimwacha humu ndani na nilifunga mlango.
Sasa yuko wapi?
Ulifunga mlango yuko wapi? Eh?
Sasa unamuelewa mtu? Hii dirisha yako inafunguka?
Hapana, lina nondo.
Wewe ni mzima kweli?
Haya, afande, na uhakika na nachokisema.
Unaweka unachokisema, yuko wapi huyo mtu sasa?
Nilikuwa naota. Samahani kwa usumbufu.
Okay, sasa fanya hivi. Namba zetu si unazo?
Yeah.
Unazo? Muda wote, saa yoyote ukimwona, tunaomba utupigie, sawa? Huyu mtu ni hatari, tena ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sawa?
Sawa.
Fanya hivi. Fanya.
Okay. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani. Bila samahani.
Siti dadangu, kwa nini unifanyia hivi? Eh? Nimekukosea nini? Kumbuka uliahidi nikulinde. Je, mbona hapo unashindwa kunilinda? Eh? Kuna nini tatizo?
Kuna habari zimeniogopesha.
Habari gani? Sasa sikia. Kwa hiyo ama polisi wameenda,
Kitu. Rudi kituoni.
watarudi tena.
Mpaka nitakapopata taarifa.
Siti dadangu, nilikuomba unisaidie kwa kuwa mimi nina shida. Hebu niambie msaada wako utakuwa wapi kwangu mimi?
Naogopa kuingia hatiani.
Sikiza dadangu, haya yote yaliyotokea ni kama jinsi gani nilivyokueleza hapo kabla, na nikakuomba unisaidie kwa hili, ndio maana nikawa nimekufuata. Kwa hiyo naomba unilinde kwa hili tafadhali, kama jinsi mimi ninavyokulinda.
Naweza nikakosa kazi. Hata hivyo jamii haitonielewa. Siwezi tena kuendelea kuwa na wewe. Tafuta hifadhi nyingine.
Nitafanya linalowezekana ili kunusuru maisha yangu, lakini naomba nitunzie siri, usimwambie mtu yeyote tafadhali. Najua umefanya makosa, kumwambia maskari, sawa? Usiwaeleze mimi sio mwizi, sawa? Mimi sio mwizi, mimi mtu mwema, raia mwema, sawa sawa. Basi naomba nikae tu mchana wa leo, usiku nitaondoka.
Sawa, usiku nitaondoka. Sawa dadangu, sitokusumbua tena.
Robin. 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 Robin.
Mr. Brown.
Umetoka Robin?
Mr. Brown. Mr. Brown. Sio nimetoka Mr. Brown, nimetoroka.
Umetoroka?
Nimetoroka.
Umetoroka kivipi?
Yaani kwa yale yote ulionielezea, na taswira niliyokuwa nimeipata, yaani imenikuta imenipa ujasiri wa kuweza kutoroka.
Sasa Robin, mbona unataka kunichanganya? Unafikiri kama umetoroka, si utakuwa unatafutwa sasa hivi na maskari? Na wakikukuta hapa, unafikiri utaishije katika nyumba hii?
Ni kweli unachosema Mr. Brown, isipokuwa ni kwamba nitafanya nini? Sikuwa na jinsi, nilikuwa na hali ya kila hali ya kuifanya hivi.
Sawa sawa sawa, lakini ungefuata taratibu zote na sheria, ungetoka tu, si kutoroka. Unaona sasa unahatarisha maisha yako.
Sheria hizo sheria gani eh? Ningetumia sheria gani ziweze kunisikiliza? Wangenisikiliza mimi, ingewezekana Mr. Brown. Wangenisikiliza mimi Mr. Brown. Hakuna ambaye mtu angeweza kunisikiliza. Nimeamua kufanya kile ambacho nafikiri binafsi yangu ningeweza kukifanya.
Okay basi tuingie ndani tuongee, si tuingie ndani. Sasa wewe unatoroka. Unafikiri serikali sasa hivi, angalia sheria zao zilivyo. Karibu ndani. Okay, Robin. Ulichokifanya ni kizuri. Sawa, najua kwamba maisha ya jela ni magumu, adhabu zile ni kali sana. Sasa hao watu wakijua kwamba unaishi hapa kwangu, najua polisi watakufuatilia na watakukamata. Hawezi wakakukamata wewe peke yako, lazima watanikamata na mimi, kwa sababu watajua mimi ndo nimekupa mbinu ya kutoroka pale gerezani. Sasa wewe unafikiri tutaishi?
Ni kweli unachosema, isipokuwa Mr. Brown, hivi ungependa mimi niendelee kumenyeka gerezani na kutumikia kifungo kisichokuwa kiangu kweli?
Najua ile sio haki yako, lakini mimi nilikupa ushauri mzuri sana eh? Na ule ushauri ungeufuata kwamba kuna sheria na taratibu zote na kanuni za nchi, utatoka tu, kwa sababu wewe una kosa lolote. Sasa wewe umechukulia haraka, umetoroka. Sasa unafikiri mazingira yapi yatasababisha wewe uishi vizuri hapa? Au ni mbinu gani ambazo mimi nitazitumia wewe uishi vizuri, wasikukamate na wasikufuatilie kabisa? I say, kisheria ni hatari sana. Haya sasa angalia, wewe unafikiri hapa utaishi? Hapa kwangu utaishi vipi? Unaona sasa? Unaona?
Yaani hapa ni jinsi gani haki haikutendeka, inaonekana wazi kabisa. Yaani hapa ni ubadhirifu, dhuluma na rushwa ndio tawala hapa. Hivi ni kweli mwananchi wa kawaida anaweza kuitafuta haki yake asipokuwa na pesa? Kweli inawezekana?
Mimi nimekuelewa hapa Robi, lakini
Hivi kweli katika maisha ya kawaida kweli Robert akaniteketeza mimi kwa kunipeleka gerezani kisa Rose?
Mungu.
Okay, ngoja nikushauri kitu kimoja. Hili swala si la kiserikali tena, bali wananchi wenyewe ndio watakaoweka mambo wazi. Lakini mimi naomba nikushauri kitu kimoja, jambo moja zuri tu. Rudi gerezani. Rudi gerezani ujisalimishe. Hiyo ndio njia pekee ya kujikomboa kutoka gerezani, la sivyo mambo mazito.
Hapo mimi naona unitakii mema kabisa.
Sikiza Robin, usione kama mimi nakutelekeza, sawa eh? Mimi sikutelekezi, ila wewe rudi gerezani, alafu tuamue kwamba tujue nini kinachoendelea. La sivyo sasa tutafanya nini? Hakuna njia nyingine. Umenielewa?
Hivi inawezekana kweli mimi jinsi nilivyo siwezi kugundulika? Niingie katika nyumba ya Robert bila kunitambua, inawezekana? Lakini poa tu, liwalo na liwe, nimeshaamua. Itakavyokuwa ndio hivyo hivyo tu. Poa tu. Itakavyokuwa. Maisha magumu sana haya. Mpaka lini hivi? Life harakati, harakati za wanaharakati.
Hakuna maisha ya kweli kabisa. Mtu anakuwa na moyo mmoja. Yote ya Rastafari siku zote anazungumzia harakati ambazo mtu zinamfanya aweze kuishi duniani kwa amani, lakini leo huwezi amini, life imekuwa ngumu sana. Ja Rastafari, you know, kipindi kile Bob Marley na nyimbo za And the Wailers wanaleta harakati za ukombozi wa mwanadamu.
Yeah.
Walizungumzia ule wimbo ule wa African Liberation Zimbabwe, African Liberation.
Thank you. Yeah.
Tulete mapinduzi ya ukweli ya kuleta amani, lakini ni ngumu sana kwa sababu Waafrika sasa hivi tumekuwa wadhalimu. Waafrika siku hizi tumekuwa tunafanya vitu ambavyo tunazibia watu wengine riziki. Ufisadi umetawala. Afrika sasa hivi wanaua hata albino, watu weupe wamekosa nini? Mungu just knows everything and he doesn't wish anyone to get matatizo. Huh? Man, nilikuwepo man, nilikuwepo.
Thank you. Yeah.
Good.
Pamoja.
Harakati pamoja, harakati, harakati, harakati.
Yeah.
Haina noma.
Thank you. Yeah.
Bwana jamaa unamfahamu?
Hata mwanangu simfahamu hata kidogo.
Yule jamaa shushu.
Da, wa wapi mwanangu?
Yule shushu ya kitambo ni wengi wambe wapi, ni ofisi unajua zipo nyingi, yuko shushu mjini hapa.
Da, mwanangu anaongea kibabu za kizamani kichizi.
Na hizo si story tu zipo siku zote bwana, hata unaweza ukatoa story za vile kumbe una mambo yako.
Da.
Sasa ile akiwa anapiga story za vile na ukiunga ndio inakuwa ile matatizo upande wako, si unajua?
Da, tu. Noma mwanangu. Da.
Tuwe makini mwanangu, sisi tukae tusikize michongo yetu, sasa ukafuatilia tu kama unapotea mwanangu.
Have a seat, baby. Local beer. Nini?
Amarula.
Na Malula. Yes, brings to the bed. Niambie.
Hapa pazuri.
Mazuri eh?
Pametulia. Unamcheka sura lake.
Mchewesha pole kwa nini? Thank you.
Glasi kubwa hiyo.
Come on. Let's get cheers, baby. Cheers, bwana.
Kiazi kunaangalia TV na maneno.
Leo nimekuta hapa na kitu kizuri nataka nikwambie. I have surprise for you.
Surprise mbona mimi
I have just a surprise. Fumba macho yako.
Okay. Nifumbe macho tena.
Eh.
Unanitisha sio kwa unataka kurudisha chumba.
Fumba bwana.
Okay, nimefumba.
Na usifumbe mpaka nikwambie.
Okay.
Sawa? Ah, mbona kama unanitegea?
Ah, nimefumba.
Unanichabo.
Nimefumba jamani.
Jicho unaliona kabisa hilo. Baby.
Nimefumba.
Honey. Naomba mkono wako wa kushoto. This way. Mbona kama unafumbua? Ah, unanichabo bwana.
Hamna.
Close it, come on lady. Unafumbua, usifumbue.
Open your eyes. Open up. Nakupenda sana Rose. Honey, nenda chooni mara moja eh? Take care.
Auntie, habari.
Poa.
So siri auntie, umependeza, umevutia na jinsi ulivyo ndo kitu kilichonishawishi mpaka nikaja hapa. Si unaweza kunisaidia namba yako ya simu? Auntie, basi nitaje namba yako niandike. Taja namba yako auntie, usinifanye hivyo. Eh? Auntie. Nitakuja basi.
Unaungana na mjua huyo?
Namfahamu.
Wewe?
Hapana.
Unamjua huyo?
Namfahamu, tulikuwa tunakaa mtaa mmoja.
Wewe? Ndio mnatoka zake za watu eh?
Hapana, hapana bro, hapana. Mimi namfahamu,
Unaongana nini?
Baby,
namfahamu.
Yes, bros.
please nakuomba.
Muulize mwenyewe, msikize mwenyewe, msikize.
Bros.
Wewe.
Baby, baby,
Hapana.
Nini?
please nakuomba.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa
Acha ugomvi
Oh,
Unamjua huyo?
namsalimia, mimi namfahamu, tulikuwa tunakaa naye mtaa mmoja.
bwana.
Unamjua huyo?
Hapana bro, hapana. Mimi namfahamu, namfahamu.
No, bros. Don't do that.
Baby, please.
Usifanye hivyo. Unajua peace and love we need here on earth surface. This is the place where we used to make peace each other. Because huyu ni mke wako tu na mke wako ni mke wako. Ha? Huyu alichofanya ni majaribu tu kwa mke wako, lakini wewe ni huyu atabaki kuwa mkeo tu. Unachotakiwa ni kwamba ni jinsi gani wewe utakavyoweza kuwa naye huyu. Bros, ulichofanya si kizuri, lakini amani sehemu kama hiyo inahitajika. Bros, peace and love all we need here. Unajua kama mkeo anaamua kujaribiwa, basi ni vitu vya kawaida, na jamaa akiamua kumjaribu mkeo, mshukuru, kwa sababu akimkubalia ni vitu ambavyo huwezi jua. Peace and love, man. One world, one people, love each other, man. That is good idea. Okay, man.
Tuondoke.
Malizie kinywaji.
Tuondoke bana, nishaboreka hapa. Twende tukalale. Twende nyumbani. I know. Twende.
Yeah, man. Peace and love. Yeah, man. You'll be blessed, man, because some people like you, yeah.
Sijui nikusaidie nini.
Namtafuta jamaa moja. He's like known as Rogati, Rogati, something like Rogati.
Robert.
Oya.
Nadhani si hapa labda.
Yeah,
Mwache huyu.
yeah, that man, yeah. It's like something like a robot.
You be blessed, man. Thank you. Okay, Peter. Yeah, man.
Mambo vipi?
Poa. How things, man?
Niambie.
Peace and love, all we need.
Karibu sana bwana.
Yes, I.
Karibu ndani ndugu yangu. Karibu.
That's no problem here. Poa tu, poa.
Sawa sawa. Mambo vipi?
Safi, kukaza.
Hamna noma, karibu. Ras, karibu sana.
Ah, yeah, man. Peace and love. Oh, we need all over the world. You know, watu wanakufa. Njaa. Matatizo Tanzania. Problem Tanzania. Man.
Baby.
Hai.
Yeah, man.
Habari yako?
Poa. Nzuri.
Okay, mimi naitwa Robert Swear.
Yes. Oh, you got a very, very beautiful girl. A very beautiful girl.
Thank you very much.
Yes, yes, very beautiful girl. Is this your house?
Yeah, of course.
Yes, very beautiful house, beautiful wife, and a beautiful life. I like the style of your life. That's very good, man.
Thank you.
Yes, man. You will be blessed, all of you.
Thank
So, Ras,
Hmm.
kama utojali, niongee na wewe just faraga.
Oh.
Yes, faraga kidogo. Yes.
Honey, tunaongea naye.
you. Okay, no problem.
Love you.
Yeah, man.
Yes.
My name is, as I told you, yes, my name is Ras Briton Bini. I'm kutoka Jamaica, kule karibu na visiwa vya Caribbean. Nimetoka nimekuja Tanzania, Ras. Mimi mwanaume mwenzio nimepigika, sina cha kufanya Ras. Sina hela, sina pa kulala Ras. Naishi tu mjini, natembea tu nalala. Jana nilivyokuona nikasema bora nikufuate Ras. You are the people of the people. You can help people like me, Rasi. You see, just a kind of democracy. You understand what I mean? You understand?
Of course.
You got that, eh?
Hmm.
Point, yes. Yes, man, yes.
Nakuelewa. Karibu sana Ras.
Asante, Rasi. Rasi.
Hmm.
Rasi, sina pa kwenda, Rasi. Sina hela, Rasi. Saidie. Sina sehemu ya kula. Sina sehemu ya kulala. Mimi natembea tu Rasi. Nisaidie hata store nitalala Rasi. Nipe kazi.
Karibu. Usijali, mimi nitakusaidia.
Rasi, kweli.
Pole sana matatizo ambayo yamekupata, mimi nitakusaidia.
Thank you, thank you. Dunia imenichapa.
Pole.
Unajua watu walikuwa wanazungumzia harakati. Harakati zilikuwa kwa njia ya hip hop kipindi kile. Unaona? Ili kingine ilikuja katika upande wa wanawazuoni na vile ikaja na upande wa reggae. Reggae imefungua mioyo na maono ya watu wengi. Kweli man. Yes. I mean Bob Marley and the Wailers and Lucky Dube. Mama, rest in peace. Haile Selassie, man. Peter Tosh, Lucky Dube, rest in peace. You're man. Let me take my soda.
Halo. Safi ndugu yangu, inakuwaje? Taarifa gani tena? Robin? Ngoja. Ehe.
Alinigusia hizo habari, lakini sasa tutafanyaje ndugu yangu? Hilo ndo la maana ndugu yangu. Kwa hiyo inakuwaje sasa, tutaonana vipi? Basi mimi nitakupigia au unasemaje? Haya, poa bwana, kwaheri.
Vipi?
Ah, tuendelee.
Nakuja.
Basi.
Yeah, man, yes.
Basi kuna issue nataka nikwambie. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Robinson Mwikongi. Huyu jamaa huyo ni mwizi, yani bonge la jambazi sugu. Ukiona tu sura yake mimi, ukiona sura yake imeitia hapa getini wangu hapa, au umemuona umesikia habari zake, wewe nipigie simu au mimi niambie nifanye nini. Bonge la jambazi anatafuta ukashiba mabenki kote huko. Umesikia?
Sasa man, yeah man, okay. I got you what you say. Lakini nitamjuaje?
Oh, kesho nitakuletea gazeti la ngoja kesho. Ndipo sijui ndani, ngoja nitakutafutia gazeti yake, nitakuonyesha picha yake kubwa tu nitakuonyesha. Sasa Mwikongi.
Robinson.
Yaani ukiona sura, ukisikia jina lake tu umemuona katokea.
Okay.
Katokeza hapo kwenye getini hapa, nishtue, sawa? Umeelewa?
Yeah man, yeah man.
Haya, ngoja.
Yeah, huyo anaweza kaa kwenye jambazi muuaji.
Jambazi sugu kashaua watu wengi sana. Anatafutwa na polisi ile mbaya. Bonge la jambazi yani. Umeelewa? Hebu subiri kidogo nakuonyesha.
Okay.
Nakuja.
Okay.
Sasa sikiza.
Yes man.
Hii ni simu nimeweka laini kila kitu. Utaanza kuitumia kesho yenu kama ndo tunaipokea tunataka jina lake tu. Ukisikia jina lake tu, ukisikia kama kaja hapa, nipigie simu, namba yangu nimeshaisave, nimeandika kabisa Morgan, sawa?
Okay.
Tumie. Unaweza kutumia simu vizuri?
Yeah man, yes.
Basi tumie. Sawa?
Okay.
Yaani umeelewa?
It's a beautiful, beautiful phone.
Zingatia zingatia nakwambia.
Yeah man, no problem.
Muhimu sana.
Nitakwambia.
Haya, pumzika.
Okay.
Sawa.
Ishakuwa tabu. Sasa hivi kweli Rogata amenikabidhi nijiwe mimi mwenyewe? Inawezekana kweli?
Haiwezekani. Nadhani kila kitu kitajirudia. Duniani huwezi kufanikiwa bila kuwa mkatili. Vyovyote itawezekana.
Ah! Sema.
Baby. Baby. Vipi wewe? Sasa mbona usemi una tatizo gani?
Ndoto.
Yaani ndoto ndo inakufanya uwe hivi? Niambie kwanza umeamkaje?
Poa baby. Ndoto nyingi bwana hizi. Sasa vipi? Habari yako?
Ah, ras poa ras. Habari ya asubuhi.
Ni mbaya tu ndugu yangu, nimeota ndoto hiyo. Nimezungua kweli. Vipi mbona uko hapa sasa hivi?
Ah, nipo sawa tu, ila pole sana. Ndoto gani inakufanya waweze kulalamikia kila siku?
Ndoto mbaya kweli kweli ndugu yangu. Yaani ndoto imenitisha, imenistua mpaka usingizi sipati tena sasa hivi.
Wakati mwingine ndoto humaanisha vitu vya ukweli katika maisha ya mwanadamu.
Kwa hiyo nilivyoota naweza ikawa kweli eh?
Inategemea ni ndoto aina gani, lakini hii inamaanisha jinsi gani mwanadamu hawezi kutimiza lengo lake mpaka mwanadamu mwingine atakapomzindua.
Nimeota mtu ananikimbiza bastola anataka kuniua.
Yes. Nafikiri wakati umefika sasa.
Wakati wa nini?
Hii inamaanisha ya kwamba haki ya mwanadamu haiwezi kupotea hivi hivi.
Basi mbona sikuelewi?
Utanielewa tu kwa sababu kama ni kweli mwanadamu alidhulumiwa haki yake, kwa hiyo unapaswa kumrudishia.
Bado sikuelewi.
Ni ngumu kunielewa Rasi. Kama kweli uliamua kudhulumu, basi Kumbuka wakati umefika.
Unamaanisha nini?
Ni kama hivi.
Robin.
Naitwa Robin.
Robin.
Siitwi Ras Brito. Naitwa Robin. No.
Robin. Oh, nisamehe. Please, Robin, please, naomba nisamehe. Nisamehe ndugu yangu.
Huwezi kukimbia, baki hapo hapo, rudi mbele. Rudi mbele.
Nisamehe ndugu yangu. Nisamehe, please, naomba nisamehe.
Kama uliamua kunidhulumu mimi,
Nisamehe ndugu yangu, nisamehe, nisamehe.
basi sina haja ya kukusimulia chochote kilichokuwa kinaendelea humu ndani.
Nisamehe ndugu yangu, nisamehe.
Robert, Robert,
Nisamehe. Nisamehe.
wewe kuniachanisha mimi na Rose, unaniachanisha na Rose kisa mambo yako binafsi.
Nisamehe.
Robert, umekuwa mnafiki, rafiki ambaye hufai katika jamii. Sasa kama unadhani wewe ulinifanyia ni sahihi, basi na unastahili kupata kile kilicho sahihi. Hivi kama ifuatavyo. Tulia hivyo, sitaki uongee, ni mimi tu napaswa kuongea hapa.
Kwa tatizo tayari. Haya basi, utanipigia au mimi nikupigie?
Wewe.
Taarifa gani tena?
Sita. Wangu ana nguvu.
Maneno haya.
Ukimkuta mtoto
Alifundisha mjomba.
Sema ile nani? Walikuwa kuna kituo, manake baba anasema nasimama nasimama.
Usiku.
Mama anamwambia baba simama.
Ah, stand by.
Ikisimama panga.
Ah, nitakusimulia nyingine ndio
Tupe Tupe bwana kidogo.
Tupe kwanza, tupe bwana.
Stand by.
Tupe kwanza basi kwanza hivi.
Unasikia? Ah, unasikiza. Kuna mmoja anaambia hivi,
Bali mama siku moja kafika saa 3 ya usiku ndo akaanza. Sasa wakaenda wakanani sasa si mimi hapa na kitanda cha juu na mdogo wangu na kitanda cha chini, baba ndo cha chini zaidi. Kila siku wanatuangusha. Kila siku ikifika saa 6
Ah, ndo akamwambia mdogo wake saa ya kuangukiwa imefika.
Baadaye ndo nikamwambia hivi, nikamwambia Samsoni, Samsoni, wameanza hao. Ndo tukawa tunajishikilia.
Jishikilia.
Jishikilia wameanza. Kitanda chetu cha ghorofa.
Wameanza.
Wanapandia.
Siku moja Samsoni alienda akang'ang'ania.
Watoto wanalala juu Kuta.
Chungulia baba ndo kamwambia baba namna gani bwana? Kama ulisema uende chini.
Stand by. Wanashangaa, wanasikia, wanashangaa mtoto kwanza T. Hapo kwa uchuna. Wengine T chini.
Samsoni, Samsoni, umeona sasa? Hujaniambia chochote. Sasa subiri mpaka akimaliza ndo tutapanda.
Bora tuanze.
Stand by bwana. Stand by.
Hiyo ndio njia pekee iliyobaki ya kujikomboa wewe kutoka gerezani.
Oya. Unaweza kuna nini kweli?
Ndio unasema ati jamani, hiyo sijui inakuwaje. Wewe mpe script hapo kidogo.
Nakumbuka nilikuwa nacheka sana.
Ah.
Hivi kweli inawezekana kweli ukashika bomu huko umelala
Nataka kudondoka kabisa.
Usiku sasa tucheka hapo sana sana ni udhalimu umetumika. Kweli inawezekana kweli Rob akaniteketeza mimi kwa kunipeleka gerezani eti kisa Rose. Hivi sorry.
Hiyo kisa Rose inawezekana?
Hivi kweli inawezekana kweli? Hivi kweli inawezekana kweli?
Na bado. Na bado. Na bado.